Kwamba heshima ya kila mmoja wetu ipo katika kile anachokifanya. Ni kweli, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumewaheshimisha, tumewatukuza wanadamu. Lakini ukiishia tu kwamba mwanadamu ni kiumbe mtakatifu, kuna aya nyingine itakuwa umezisahau, wabashiri almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wape bishara wale walioamini na wakafanya mambo mazuri. Kwa hivyo heshima ya kila mmoja wetu ipo katika yale anayoyafanya na anayotakiwa ayafanye, anayompa heshima. Wa amilu salihat ni kufanya mambo mazuri. Heshima ya kila mmoja wetu ipo katika yeye kujilea, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anakutizama kuwa upo. Na maulama akatuambia alwujudu alhaqiqi la yubna ala kasri al-akhir bal ala binai dhat. Uwepo wa kweli wa kila mmoja wetu haupo katika kumvunja mwingine, bali uwepo halisi na lengo halisi la wewe kuumbwa lipo katika wewe kujijenga. Binau dhat, kujiepusha na uongo, binau dhat, kujiepusha na umimi, binau dhat, kujiepusha na kiburi, kujiepusha na husda, majivuno. Hiyo ndo binau dhat, kujijenga. Na utakapojilea ukajijenga, ukaitoharisha nafsi yako, hapo ndipo unatizama kwamba upo. Na Mungu amesema wazi kabisa, alladhi khalaqa almauta walhayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kumbe mtu muovu ni sawasawa hayupo, ni takataka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu analichukua ile takataka analitia motoni liishe. Nirudie tena, mtu muovu ni sawasawa na takataka. Na sisi mwisho wa yote tunapokusanya matakataka tunayachoma moto, na siku ya Kiyama waovu wote Mungu anawakusanya kama zubala matakataka, kisha anayachoma moto.